Hapo nikiwa style kweli sasa ninalinga kweli. Nakuta hivi. Natumia hivi. Alafu niwe star tena nalinga. Aisee, sio poa aisee. Yaani nitalinga sana. Kwa sasa kama hizi ndio nataka nifie hapa jamani. Hapa ndo nataka sehemu ya kufia. Hapa inatosha. Ngumu. Alafu unakuja kuna wanaume wenyewe wa mseleleko. Tafuteni, acheni nani, acheni nani upumbavu. Tafuteni hela sababu mtake usalamavu. Sasa mwanaume anakutongoza leo. Kisha baby naomba shilingi 5,000. Unaona kazi nayofanya hii? Na deki chooni. Nataka nilale nimezima hapa. Oh. Kuna mmoja wala sio siri.
Ah.
Hata sija nani naye. Sasa kaka kusingia. Mwenyewe na mambo yangu kibanda sina kibao.
Mm. Mkoba.
Mwana Hasbillion, huyu ndo Zuwena, mrembo ambaye amefanya kazi na Diamond Platnumz. Kama ulikuwa mfahamu, basi huyu ndo Zuwena, na niko tayari kukuinform taarifa zote kuhusiana na Zuwena baada ya kupiga naye story. Lakini kwa wale ambao walikuwa hawamfahamu na hawafahamu baadhi ya mambo ambayo Zuwena amekuwa akiyafanya, basi inabidi myafahamu kuanzia siku ya leo. Jina lake halisi Zuwena, mambo ambayo anayafanya Zuwena na namna ambavyo amekuwa akihangaika, namna ambavyo amekutana na Diamond Platnumz, vyote kwa pamoja. Tufanye hivi halafu tuungane kwenye hii story kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zuwena wa Diamond Platnumz ambaye ameweza kutokea kama video vixen kupitia wimbo huo wa Diamond Platnumz, majina yake halisi anafahamika kama Rachel. Rachel ni jina ambalo analitumia, jina ambalo ni jina lake halisi, lakini pia baba yake anafahamika kama Arias. Kwa hiyo majina yake halisi ni Rachel Arias. Rachel Arias kwa upande wa mtandao wa kijamii ule wa Instagram anatumia jina la Rachel Arias underscore TZ. Ukimsearch hivyo basi ni rahisi sana kuweza kumpata Rachel Arias underscore TZ. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa kile kitu ambacho amekifanya director Ivan wakati wa kuishuti Zuwena ya Diamond Platnumz, najua pia mtakuwa mmefanikiwa kuweza kupata hata behind the scene ya video hiyo ambayo Diamond Platnumz alicheza kama main character, lakini pia kwa upande wa Zuwena naye pia akawa amecheza kama main character. Kwa hiyo hapa tuna main character wawili. Zuwena kwenye ile video bwana amepraise sana pati yake, na alichokifanya Zuwena kimewashangaza wengi sana. Kwa kupitia pia akaunti yake ya Instagram aliweza pia kutoa taarifa juu ya hiki ambacho kilikuwa kinaendelea, na kwa upande wake yeye aliweza kushare baadhi ya vipande ambavyo Diamond alikuwa amevifanya kwa ajili yake. Kwa mfano nikusomee baadhi ya vitu ambavyo natamani sana uvifahamu ili uweze kuwa sehemu ya watu ambao pia watakuwa wametambua kinachoendelea. Kwa upande wa Zuwena aliandika ujumbe maalum ambao huu ujumbe ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa unaelezea kile ambacho yeye alikuwa ameshajiandaa nacho kwenye kazi za Diamond Platnumz. Alianza kuiweka posti ambayo alikuwa yeye binafsi anaelezea namna ambavyo alikuwa amefurahishwa na kazi za Diamond Platnumz. Akasema, jamani, Zuwena wa Diamond Platnumz, nikikupenda I say ninakukomesha. Akamtagi Diamond Platnumz na akamtagi pia director Ivan na akawatagi pia Baira ambao ni wavarishaji wa mavazi, naweza kusema wataalamu wa mavazi ambao waliweza pia kumvisha Zuwena mwenyewe. Lakini pia kuna post nyingine ambayo alipost Diamond Platnumz akiwa amembeba. Kama mliona baadhi ya video clip ambazo zilikuwa zinamuonesha Diamond kama amembeba, basi na yenyewe pia alifanikiwa kuiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwenye hiyo posti aliandika hivi: sema brother Simba aka Diamond Platnumz, ulinibeba kama karatasi. Zuwena ba Diamond Platnumz. Video ambayo hii ilitengenezwa na ambaye design hapa alikuwa ni director Ivan. Akawa amezungumza pia hivyo. Baadaye pia kuna video nyingine ambazo aliziposti, kwa mfano na video ambayo alisema kuna mimi hapa niliye busy na maisha yangu, Halafu kuna wale walio busy na maisha yangu. Mbona mtakoma mbwa nyinyi? Zuwena Diamond Platnumz. Kuna post ambayo inatembea sana ambayo watu wengi wameweka pia mitandaoni. Zuwena pia aliichukua. Kuna sehemu ambayo alionekana kama anamnyari hivi mtu, anajishaua, anamnyari mtu. Aliweza pia kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram akasema, Zuwena wa Diamond, ukinizingua tunazinguana. Huyo ndo Zuwena bwana wa Diamond Platnumz. Pia ameweza kushare pia kitu kama hicho. Kuna posti pia ambayo aliposti ambayo ilikuwa inamuonesha Diamond Platnumz akiwa amembeba, alafu Zuwena kama vile amechoka hatari, yani hajitambui balaa. Nayo pia aliweza kuiposti Zuwena akasema, Zuwena kama Zuwena ba Diamond Platnumz. Kiukweli kabisa Diamond Platnumz aliua mno, akawa amezungumza hivyo. Kuna sehemu ambayo Diamond alikuwa anaendesha pikipiki amembeba Zuwena kama mliona kwenye video ya Diamond Platnumz. Nayo pia Zuwena ameweza kushare pamoja na sisi akasema, twende popote my love. Ai, kumbe shemeji jamani, pombe hizi. Nilikuwa bwi nikajua nipo kwenye ndege, kumbe niko juu ya boda. Zuwena. Balala Zuwena. Hivyo huyo ndo Zuwena, nadhani mmemfahamu kwa kiasi chake, na of course ninapambana kuhakikisha kwamba ninapata exclusive interview na mrembo huyu kwa ajili yenu. Although pia sio rahisi, lakini ninaipambania kwa ajili yenu na nitahakikisha pia nimeipokea ili muweze kuwa sehemu ya watu ambao pia wameiona na wamekutana nayo. Na mimi kazi yangu ni kuendelea kuwajuza karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Huyo alikuwa ni Zuwena wa Diamond Platnumz. Una lipi la kuzungumza mwana Has Billion? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.